Bali hiyo neema yako e Bwana. Asante kwa kutupa hiyo neema, asante kwa kujitoa kwa ajili yetu, asante kwa kutufia msalabani ili nasi tuwekwe huru na tuhesabiwe haki katika wewe uliyebeba wokovu wetu, uliyebeba hatimiliki ya maisha yetu. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Karibu Roho Mtakatifu, tamalaki, fungua fahamu zetu na akili zetu tukapate kulielewa neno lako. E Bwana, tusaidie tusitoke kama tulivyoingia, nami mtumwa wako nitumie kama chombo chako kilichotengwa kwa ajili ya kazi yako iliyo njema, ili watakatifu wako hawa ambao wamejihuzulisha madhabahuni pako wakapate cha kuwafaa katika jina la Yesu. Ninajinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari, natiisha kila elimu inayoinuka juu ya elimu yako Baba. Ondoa mioyo ya jiwe ndani mwetu, achilia moyo wa nyama. Tunang'oa kila mapando ya uovu yaliyoachiliwa ndani mwetu ili kutupumbaza na kutuzuia kukifanya kilicho cha kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tawala e Bwana mahali hapa, tawala katika neno, tawala katika neno, tawala katika kuomba kwetu, tukakuone sawasawa na fadhili zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Bwana ufundishaye, tufundishe, tuko tayari kufundishika kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, amen, amen. Haleluya. Pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Yaani wengine tukiambiwa kupiga makofi tunapiga ya hapa. Hapa tuko mbele za Bwana, watu wa Mungu. Hata huko nyumbani unaitwa bosi, ni mheshimiwa mahali fulani, na wengine wakikuona wanatetemeka, lakini mahali tulipo wote tunatetemeka mbele zake. Tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. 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 Anastahili Jehova peke yake mfalme, yeye wa kuabudiwa, kupewa sifa, na kila goti litapigwa mbele zake. Anastahili kuabudiwa, kutukuzwa, kuheshimiwa, maana hakuna wengine wa kulingana naye. Haleluya. Ungenisaidia kumwongezea makofi. Haleluya. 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 Haleluya Mwokozi. Haleluya mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya. Wewe peke yako ni ngome yetu, wokovu wetu, tumaini letu, ushindi wetu, boma letu na stara yetu, maficho yetu na kimbilio letu, ushindi wetu na ujasiri wetu. Wewe peke yako. Walikuwepo mabwana wengi, lakini wewe peke yako ndiye Bwana wa mabwana. Walikuwepo miungu mingine wameiabudu mababu zetu, lakini wewe ndiye Mungu mwenye uwezo. Wako mababa wanaosujudiwa, lakini wewe ni baba wa mababa, wewe ni kuhani mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ndiye mtunga sheria wetu, wewe ndiye mwamuzi wetu, wewe ndiye utakayetuokoa. Wewe katika wewe sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Haleluya, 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 amen, haleluya. Unastahili Jehova, mfalme wa utukufu. Utawale wewe peke yako mahali hapa, ukatuhudumie kwa namna ulivyokusudia, ukaseme na mioyo yetu. E Bwana, tuondolee ubishi ndani mwetu, tuondolee ugumu katika mioyo yetu, tupe kutambua thamani iliyoko katika wewe, tupe kujua pendo lako lilivyo, tupe kuelewa makusudi yako ya kutuweka duniani, tupe kujua ile thamani uliyowekeza ndani mwetu, maana ulisema na tumfanye mtu kwa mfano. Tusaidie kuelewa kwamba sisi ni mfano wako. Tusaidie kuenenda katika tabia za uungu. Tusaidie kuelewa uthamani wako katika maisha yetu. Tuguse mioyo yetu kwa upya tena, tuongoze katika njia zinazotupasa kuziendea. Lisema utatufundisha, utatushauri, utatuelekeza njia itupasayo. Baba, tuko tayari, tuelekeze. Mara nyingi tunapotea kwa kuenda kama vipofu, lakini umetuambia katika Zaburi 32 mstari wa 9 ukasema tusiwe kama manyumbu yasiyo na akili. Oria mandere bokori, tusaidie kuenenda sawa sawa na njia zako. Uko tayari mwalimu wetu kutufundisha, nasi watoto wako wa kike na wa kiume tuko hapa, tuongoze katika kweli yote.
Maana umesema mtakasa kwa hiyo kweli, na neno lako ndio kweli. Baba, neno hili likafaa, maana umesema kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Tufundishe kweli yote kwa utukufu na heshima ya jina la Bwana. Amen. Naomba ukae. Somo ni wokovu wetu ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wetu ni kwa neema, tukiongozwa na kitabu cha Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 10. Waefeso sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haikutokana na nafsi zetu wenyewe, nafsi zetu, mtu awaye yote asije akajisifu. Tarudia, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu. Hakuna ambaye anaweza kujisifu kwamba mimi niko hapa kwa sababu ya haki yangu, niko hivi nilivyo kwa sababu nilistahili. Wote tunajua kwamba tupo kwa sababu Bwana amekusudia tuwepo na ametuhurumia kwa rehema zake nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unajua upo kwa sababu ni haki yako na ulistahili kuwepo, hayo ni mawazo yako na kwa namna ambavyo umemwelewa Kristo. Lakini ninajua asilimia kubwa tunaelewa kwamba tuko hivi tulivyo kwa huruma ya Bwana. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ni Mungu amekusudia tuwepo. Amesema hapa, ametangulia kututengenezea njia ambazo wote tunatakiwa kuenenda katika hizo. Lakini ninachojua sisi kama wanadamu hatuenendi katika hizo njia. Hakuna mwanadamu ameweza kujihesabia haki akasema ninatosha mwenyewe katika zile haki za Mungu. Ni kweli ninatembea katika sheria za Mungu, sijawahi kumkosea Mungu, sijawahi kupungua kwa neno, kwa tendo lolote katika amri zile na njia zote ambazo Kristo anataka nipite. Na ndio maana nasema tunaokolewa kwa neema, si kwa nafsi yetu. Mtu awaye yote hawezi kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaweza huko nje tukaonekana kwa namna tofauti, lakini je, Mungu akiwa ananitazama ananitazamaje? Mungu anaona nini anaponitazama? Tumesomewa kwenye lile somo la pili kwamba ni nani ambaye mtumwa wake anapotoka kwenye shamba, labda mmetoka wote kufanya kazi, anayefika akasema mtumishi wangu au kijakazi wangu au jamaa yangu, kaa kwanza ule ufanye upumzike. Kama nani ambaye anasema hivyo? Kama si kila mtu anasema hebu nisaidie fanya hiki, kama vile yeye peke yake ndio hajachoka, wewe peke yako ndio uliyechoka, kama vile huyu si mtu hana thamani, au huyu ni mnyama, au yeye anatumia nguvu ya ziada zaidi ya wewe ambavyo na wewe ulikuwa umetumia nguvu hizo hizo na umechoka kama yeye vile ambavyo amechoka. Na ndio maana anasema hata kama tutatoka kwenye mihangaiko, tutatoka kwenye kazi, tutatoka kwenye jambo lolote, tujihesabu kwamba wote tuko sawa katika Bwana. Kitendo cha kwamba mimi niko kwenye kiwango fulani na huyu yuko chini yangu haimaanishi kwamba mimi ni bora sana kuliko huyu, ila wote mbele za Bwana tunahesabika tuko sawa sawa. Haleluya, haleluya. Na ndio maana nimesema kwamba huko kazini, nyumbani, vyovyote vile unaweza ukawa unasujudiwa, hauna hata na mabodyguard nyuma, unatetemekewa kwa namna yote, lakini mbele za Bwana anakutazama sawa na yule hata ambaye baskeli hana. Haleluya, haleluya. Tumeokolewa kwa neema. Hicho ulicho nacho ni kwa neema. Afya ulio nayo ni kwa neema. Tunajua hakuna hospitali ambayo iko tupu sasa hivi mahali hapo sisi wakati tuko hapa. Je, kwa nini wengine wako hospitalini? Kwa nini wengine wako magerezani? Kwa nini wengine sasa hivi wako kwenye misiba? Lakini sisi tuko hapa. Ndio tuelewe kwamba ni neema tu, si kwamba sisi ni wa thamani sana kuliko wale walioko hospitalini, walioko magerezani. Ndio maana tunatakiwa kuangalia kwamba hata kama mimi niko kiwango fulani, lakini ni kwa neema tu. Cheo ulicho nacho ni kwa neema. Kazi ulio nayo ni kwa neema. Mimi kusimama hapa mbele si kwamba nina akili sana kuliko watu au mimi ni wa thamani sana, Jiwe kusimama likasema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapopita mahali fulani, tunapokuwa na kanafasi fulani, tusije tukawaangalia wengine kama hawana akili hivi, kama vile hawa wajinga au washamba shamba fulani hivi. Hicho ulicho nacho ni kwa neema. Bwana amekupa kwa neema. Umeokolewa, umepewa hicho. Amekuokoa, amekupa hicho, amekupa mali, amekupa nyumba, amekupa ndoa, amekupa kipawa, amekupa karama. Ni kwa neema. Na ndio maana hataki ujisifu kwa namna yoyote ile, anataka umsifu yeye. Haleluya. Nimepewa cheo ni kwa neema ya Bwana. Nina ndoa nzuri ni kwa neema ya Bwana. Si kwamba mimi ni mstaarabu sana ndio maana ndoa yangu mimi haina migogoro, hapana, ni kwa neema. Haleluya. Mara nyingi huwa napenda kusema kwamba kama wazazi, maana mara nyingi tunakutana na wazazi, unakuta wazazi wamepata sukari, vidonda vya tumbo, pressure kwa sababu ya changamoto za watoto. Kama wewe kwako bado unamuita anakuja ananyenyekea, mshukuru Mungu, ni kwa neema. Kwa sababu si kwamba yeye yuko kwenye kisiwa fulani ambacho umemfungia yuko peke yake. Yuko kwenye huo huo ulimwengu, yuko kwenye hizo hizo tabia ambazo unaona wengine wamekamatwa, ambazo wengine wamevurugwa, ambao wengine mpaka hata wamefanya vitu vya ajabu ambavyo havieleweki, lakini wa kwako kama bado unamuona ni mtii na ni mnyenyekevu, mshukuru Mungu, mwambie ni kwa neema tu. Si kwamba najua kulea sana. Kuna siku nilikuja hapa na nikawapa watoto na namba yangu. Nikamwambia mpelekee mama au baba namba hii, mwambie mwalimu kasema ana maua yako. Sijajua kama waliwafikishia hizo za salamu na kama waliwaambia au kama mlifuatilia nini walifundishwa wale watoto mliowaruhusu wakaja hapa, rika la watoto wadogo na wale wengine wakubwa. Na sijajua kama kamati ya nafikiri ni malezi, kama waliwafikishia ujumbe na kama mnaelewa kwamba watoto wenu ndio walioandika hayo ambayo mliyasikia. Haleluya. Haleluya. Sijajua kama mliambiwa na mkabeba kwa uzito ule ambao sisi ulitutoa hapa ukatutetemesha. Kwa hiyo kama unaona wakwako bado ni mtii, anasikiliza, anaonyeka, elewa ni kwa neema. Kumbuka tuna watoto na tuko nao, wengine tunakuja nao ibadani, lakini ndio hao hao wameshaathirika kwenye kujichua na mko nao nyumbani, sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile sema tu ni kwa neema, sikustahili. Haleluya. Haleluya wazazi. Kwa hiyo unapoona wako wananyenyekea, ongeza na sadaka kwenye madhabahu. Kwa sababu dunia tulio nayo ya sasa hatuwezi kuwaweka kwenye pochi. Kwamba niwaweke kwenye pochi kila nitakapokanyaga niende nao, labda watakuwa salama. Lakini kumbuka hata ukiwaweka kwenye pochi hautalala nao. Hautalala nao, watakuwa vyumbani mwao. Na hivi wengine mmebarikiwa, mnawapa watoto wenu simu mbili mbili. Wengine walikuja hapa na iPhone, hataki hata kukusikiliza, anakuangalia, anakupandisha, anakushusha. Simu iko hapa. Wazazi, tunapeleka watoto wetu jehanamu mwenyewe. Unamnunulia iPhone mtoto. Sijakataa, ni usasa, lakini unaelewa nini anajifunza? Tuliwaambia waje na notebook, waje na peni na kitabu, lakini wengine tukaona tusiwaambie hivyo vya notebook wala vitabu, ila tu wana iPhone, wataandika kwenye iPhone. Haleluya. Tusiwapeleke watoto wetu jehanamu. Tusifanyeje? Tusiwapeleke watoto wetu jehanamu wenyewe. Tuwalee katika njia iwapasayo, ambaye hawataiacha hata wakiwa wazee. Hautaishi na huyo mtoto miaka yako yote. Kumbuka tunakaa nao kwa mwaka ni miezi miwili nafikiri. Hiyo miezi mingine anakuwa wapi na anakuwa na nani na anafundishwa na nani? Kila ambacho hujakipanda wewe hakuna namna Roho Mtakatifu atamfundisha. Mungu anafundisha kupitia pale ulipofundisha, pale ulipoonya, ndio kengele itagonga. Roho Mtakatifu atamkumbusha, kumbuka uliambiwa hiki, kumbuka ulionywa, kumbuka uliambiwa. Ndio pale anaposema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hatajuaje kwamba hapa nashawishiwa? Hujawahi kupanda hiyo mbegu, hujawahi kuelekeza. Haleluya. Turudi kwenye mada. Ndio maana nasema Kwa vyovyote vile hesabu ni kwa neema. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaposema tumeokolewa, ina maana tumeepushwa, tumetolewa na kuwa kama yule mwizi msalabani. Yule ndiye alipata neema ambayo tunaweza kusema hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuipata tena. Ndio anaelekea kwenye hukumu, lakini hapo hapo anapata neema ya kuingia mbinguni. Maana Yesu alimwambia sio kesho, leo hii, leo hii tutakuwa wote. Haleluya. Tunaepushwa. Umeepushwa na mangapi? Umekingwa na mangapi? Katika hayo ukianza kumhesabu Mungu kwa namna hiyo, itakupelekea kumpenda Mungu na kumtafuta Mungu. Itakusaidia wewe kumtafakari Mungu kwa namna ambayo sio ya kawaida. Ameniepusha na mangapi? Ameninusuru kwenye mangapi? Ameniokoa. Kuokolewa, kutolewa, kuepushwa. Hiyo ndio maana ya kuokoka, uokovu. Tumeokolewa, tumetolewa mahali ambapo tulistahili tuangamizwe, yeye akatutoa. Mahali ambapo tulistahili tupotee kabisa, yeye akatukumbatia. Pamoja na uovu na uchafu na kila aina ya takataka tulizo nazo wanadamu, anatupigania, anatuvusha. Na ndio maana anasema afurahishwi kifo cha mwenye dhambi. Pamoja na maovu na machafu tulio nayo, bado anatuvuta, anaendelea kutukumbusha, anatuokoa ili tumrudie yeye. Haleluya. Ile kitendo cha kusema nainua mkono nasema Bwana Yesu ninakupokea wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lazima huku ndani kuwe na mazungumzo kati ya roho na nafsi yako mwenyewe. Unaanza kujitafakari. Neno linapita, unasikia linakukwangua, unajizungumzia wewe mwenyewe. Unaanza kuhesabu mambo mangapi ambayo Mungu alikutendea. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa anapita polini, alipotea njia akajikuta ameingia kwenye pori. Mbele yake tu anashtuka anakuta ni simba na mwenye watoto wake. Lakini Mungu akamwepusha hapo. Simba akiinua mguu naye anainua mguu, akiinua mguu naye anainua mguu, akiinua mguu naye anainua mguu, mpaka Mungu akamponya na yule simba. Niambie, unakutana na simba mwenye watoto kama hajakugawana hata dakika mbili uonekane. Tafakari na kujitafuta kwamba Mungu ameniokoa katika mangapi, ameniepusha katika mangapi. Je, kuwepo leo nilistahili? 2024 ni kipi Bwana ambacho nimekutendea kuliko wale uliowachukua? Je, kuna kitu gani Mungu bado unakitafuta kwangu ambacho bado unataka nikifanye? Na ndio maana anasema alitangulia kututengenezea yale matendo mema ili katika hayo tuenende. Je, ni kweli tunaenenda katika hayo? Je, ni kweli tunazifuata haki zake? Je, ni kweli tunasimama katika matendo yake ambaye ametutuma tuyatende? Na ndio maana nimetolea hiyo, nimezungumzia hiyo ya wazazi kupeleka watoto wetu jehanamu mwenyewe. Wengine unamuuliza ushawahi kufinywa? Hata kufinywa nakwambia mimi nifinywe kwa nini? Ni kweli? Si tulichapwa mpaka leo hii tunakumbuka. Nilipigwa na dada yangu mpaka tukalala nje. Lakini hayo yote tunakumbuka. Mpaka leo najiuliza, hivi mama yetu asingekuwa vile alivyokuwa? Kuna yani akishasema saa 12 rudi nyumbani, ikifika saa 12 amekaa mlangoni. Sasa mimi mdogo naona dada zangu wakirudi kishagonga saa 12 na dakika, kila mtu anakuja anajipanga, sio leo viboko vingapi, sijui naingia na mguu wa kulia au na wa kushoto. Lakini sasa hivi watoto tulio nao hawajui hapana, yani kila kitu ni ndio. Na siku hizi kwa sababu international ndio imetawala, kila kitu yes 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 yes. Hajawahi kusikia neno no. Hata akikwambia nataka iPhone, kwa sababu hela sizipo, unafanya. Lakini tunajua nini tunapanda, tunajua nini tunatengeneza, tunajua ni darasa gani wanajifunza humo. Mimi sijasema msiwape, kwa sababu ulimwengu tulio nao vitu vingine wanajifunza humo, lakini angalia ni umri upi unampa hivyo vitu na unafuatilia. Kuna ulazima kumpa hizo simu mbili? Anafanya biashara gani? Haleluya. Tafakari, piga mahesabu, umeokolewa katika mangapi? Umeepushwa katika mangapi? Itakujengea nafasi ya kumpenda Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukirudi kwenye neema, neema ni upendeleo ambapo tunaupokea pasipo mtu kustahili. Tunapokea pasipo mtu kustahili. Lakini hii neema ni sisi tunapokea bure pasipo mtu kustahili, lakini hii neema iligharamikiwa.
Kristo Yesu aliingia gharama ya kutuletea hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee. Kwa hiyo hii neema au kuokolewa, ili tudumu katika yale matendo mema, ili tudumu katika yale tunaanza kutafakari. Ndio maana nimesema ili uweze kumpenda Mungu zaidi, anza kuhesabu, ameniepusha mangapi, amenitoa wapi, amenivusha wapi. Unaanza kutafakari, hivi kweli nilistahili? Ndio maana unagundua kwamba ni neema, sikustahili. Kama sikustahili, je, hii neema kwa nini nimeipata? Ndio maana utampenda Mungu sana. Utafika mahali utasema, Bwana Yesu, kama sio wewe sijui. Ndio maana waimbaji wanaimba, kama sio wewe ningelikuwa wapi? Umejawa na rehema, umejawa na neema. Unamwambia Bwana umejaa rehema, umejaa neema. Ndio maana ametuambia kwenye kitabu cha Waebrania 4, anasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tuna mahitaji mengi tuliyo nayo, lakini tunayapataje? Kwa sababu hatustahili. Tunarudi kwenye kile kiti cha neema ambacho kuna aliyelipa gharama, aliyekuwa fidia. Ndio maana Ayubu anasema ufanyike rehani kwa ajili yangu mwenyewe. Kristo ndiye aliyekuwa rehani kwa ajili yetu, ndiye aliyetolewa kuwa dhamana wa kila mmoja. Kristo ndiye aliyesimama kama mdhamini wa kila mmoja. Kwa hiyo neema ni kweli tumeipata bure, si kwa matendo yetu, lakini kuna aliyelipa. Na huyu aliyelipa ndio maana tunatakiwa kujishikamanisha naye. Ndio maana anasema alitangulia kututengenezea mazingira ili tuweze kuenenda katika hayo. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa vyovyote vile, hata wewe utakapobarikiwa, utakapovuka, jua ni kwa neema ya Bwana. Nimeamka nikiwa mzima, ni kwa neema ya Bwana. Sikustahili, nimestahilishwa. Watoto wangu wamefaulu, usijipige kifua. Sema mwanangu ana akili sana. Sio kwamba ana akili kuliko wengine wote, ni neema. Kwa sababu ya kile Mungu amepanda ndani mwa huyo mtoto, ndio maana amekuwa hivyo alivyo. Hiyo nafasi uliyowekwa, sio kwamba wote tunatakiwa kwenda kufanya kazi ofisi ya rais, sio wote tutakwenda kuwa madaktari, sio wote tutakwenda kuwa wabunge, lakini kwa sababu ya neema ya Kristo, hakutokana na kile alichokipanda ndani mwako, anakuweka kwenye nafasi fulani ili ukiwa hapo jina lake litukuzwe. Haleluya. Ukiwa mwimbaji mzuri, jina lake litukuzwe, ni kwa neema. Wote tuna sauti, nawaambiaga watu, ukitaka nikuanzishie wimbo utaisha hata kabla hujamaliza. Lakini kwa nini huyu anayeweza kuimba mpaka wote tukajikuta tunabubujika machozi? Ni kwa neema, kwa sababu kuna kitu Mungu amepandikiza ndani mwake ili kutuvuta, kuturudisha kwenye njia za Kristo. Kwenye cheo hicho ulicho nacho, si kwa sababu ya kuwachapia wengine, si kwa sababu ya kuwafanya wengine kama takataka. Bwana anakusubiri wewe katika hiyo nafasi apate kutukuzwa. Angeweza kuacha. Tunasikia huko nchi mbalimbali wametengeneza maroboti kila mahali, hiki si kinafanya hiki, kinafanya hiki. Kama sisi bado tunaona tuko kwenye hizo nafasi, tunajua kwa sababu Bwana anataka kutukuzwa, si kwa sababu ya vitu vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Anasubiri sisi ambao ametufinyanga, fundi stadi mwenyewe ametuweka ili kupitia sisi ajitwalie utukufu. Sasa roboti likifanya kitu, nani atatukuzwa? Si mwanadamu? Si mwanadamu atakayetukuzwa. Lakini wewe unaonaje ukiwa mahali hata wengine wameakili zishafika mwisho, Roho Mtakatifu akaachilia kitu, ukamwambia mnaonaje tukate hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, na kitu kikatokeza, watu wanapiga makofi. Hawakupigii wewe, usivimbe. Wanampigia Kristo achiliaye maarifa ndani ya mioyo ya wanadamu. Anasema ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo kuna akili. Kwa hiyo anaachilia vitu ndani mwetu ili yeye peke yake apate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tasoma kitabu cha Tito, tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Tito sura ya pili. Kitabu cha Tito sura ya pili. Tito 2 mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno haya, onya, karipia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Imefunuliwa kupitia Kristo Yesu, inayotufundisha kukataa ubaya. Kuna mahali tunapita tunafanya vioja. Kuna mahali tunapita leo ibadani, tukitoka tunaenda kwenye viti vingine virefu tunachanganya. Chupa nyingi nyingi zinachanganywa. Nasikia sijui kuna mtu aliniambia sijui kanywa sijui cocktail, sijui cocktail, sijui vitu gani, sijui kazimia. Lakini asubuhi alikuwa ibadani, mchana kaenda kwenye kiti kirefu kachanganya vitu vya kila aina, wamemkuta amezimia. Hiyo neema ya Kristo inatufundisha kuyakataa hayo. Inatufundisha kujua ni kipi tufanye na kipi tukatae. Inatufundisha tujue matendo yepi tuenende nayo ili Kristo Yesu apate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ujitafakari moyoni mwako. Yesu amekuokoa na kukuepusha katika mangapi? Hivi uko hapo ulipo kwa sababu ulistahili kuwepo? Hizo mali ulizo nazo ni kwa sababu umesoma sana? Ni kwa sababu ya ile akili yako nyingi? Watoto wako wanaosoma na kufaulu ni kwa sababu tu ulikuwa na hela ukawapeleka shule nzuri? Naomba usimame huku ukitafakari moyoni mwako. Mungu amekuokoa katika mangapi? Umeielewa kwamba ni neema ya Bwana ndiyo imeniweka mpaka sasa. Ni neema ya Kristo imenisaidia. Sikustahili, amenistahilisha yeye tu. Ameniweka mpaka leo kwa neema. Amenipa watoto ni kwa neema, maana kuna wengine wanalia mpaka wanaenda mpaka kupandikiza mbegu ili wapate watoto na bado wanashindwa kupata. Wengine ameenda kupandikiza, anasema nashangaa mtumishi, nimepandikiza huu ni mwezi wa 3, sio ni kinachoendelea. Nikamwambia usimkorofishe Mungu, rudi kwenye nafasi. Yeye anaijua njia, yeye anajua kwa nini umefika hapo, na yeye anasema tubu, mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa. Anataka kuachilia majira mapya ndani mwetu, anataka kuweke katika njia za kwake ili apate kujitwalia utukufu. Ukienda ukapandikiza ukarudi umepata mtoto, nani atakayesifiwa kama sio hao madaktari waliopandikiza hizo mbegu? Anataka tu yeye mwenyewe aliyesema ndio wanaheshimiwa na watu wote, maana katika kuumba yeye mwenyewe anakuwepo, maana kitanda ni madhabahu. Anataka ajiwepo ili ajifunue, aachilie pumzi yake ndani ili apate kujidhihirisha, akatupe watoto. Tusimkorofishe Mungu. Tafakari ndani ya moyo wako. Neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Hata sasa ipo, hata sasa ipo hiyo neema. Je, unaelewa kwamba uko hapo ni kwa sababu yake tu? Mwingine anaweza akakwambia nilipata hii nafasi kwa sababu mjomba wangu alikuwa anafanya kazi ofisi fulani. Niko kwenye hii ofisi kwa sababu kuna mtu alinipigia nafasi akaniambia tutoe na rushwa tukapata hiki cheo. Mwingine hata rushwa hujatoa. Hata wewe mwenyewe ukijiuliza nilifika fikaje uelewi. Kusoma tu kwenyewe kulikuwa kwa kuungaunga. Lakini leo wewe ni mheshimiwa, unaheshimika. Una nyumba yako. Ulikuwa unadharaulika sana kijijini, hawakujua hata kama la saba utamaliza. Lakini leo hii uko Dar es Salaam na nyumba yako na maisha yako na familia yako. Unaelewa kwamba hiyo ni neema? Umeelewa? Mungu amekuokoa katika mangapi? Pale ambapo mauti ilikuwa mbele yako, nani alikutoa katika hiyo mauti? Mungu hakutaka akupoteze kabla ya kumaliza cha kwake ndani yako. Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana alilala. Ukiona unatembea ni kwa ajili ya kusudi. Kuwepo katika mwili ni kwa matokeo ya kazi. Tupo kwenye mwili kwa sababu ya ile kazi. Je, unatembea katika matendo mema? Inua mikono yako juu ya mbele za Bwana. Rudia na mimi maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu.
Maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninajua kuna njia nyingi nimepitia zisizokupendeza. Kuna mahali nilijisifu mwenyewe nikasahau kwamba vile nilivyo ni kwa neema yako. Ninaomba toba, naomba rehema, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba unitakase kwa damu yako, nihesabiwe haki kwa imani katika Kristo Yesu aliyejitoa kwa ajili yangu, aliyemdhamini wa maisha yangu. Najitoa kuwa wako kuanzia leo. Nifundishe kutembea katika kweli yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Nenda mbele za Bwana, jiombee tu, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako iliyofunuliwa kuniokoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya hiyo neema imefunuliwa inayotufundisha kuukataa ubaya. Tunaomba hiyo neema iende pamoja nasi, ili tusaidie kuukataa ubaya, ili tusaidie kushinda dhambi, ili tusaidie kuenenda katika kweli yote, ili tusaidie kuishi njia za kupendeza wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya neno lako ulilolituma kwetu tena leo hii Bwana. Tunaomba neno hili Bwana lisidondoke bure, bali likatimize makusudi yako. Umesema na sisi kwa lugha nyepesi kabisa e Bwana. Tunaomba kuishi katika kweli yote, tunaomba kuishi katika njia zako. Itusaidie e Bwana kukataa ubaya, maana umesema zamani hizi ni za uovu. Maisha tunayoyaishi e Bwana tumezingirwa na mambo yasiyofaa, lakini kupitia neema yako e Bwana tusaidie kutembea katika kusudi lako, tusaidie kuishi katika njia zako, tusaidie Roho Mtakatifu kutembea sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, libariki neno lako e Bwana. Tunafunika maombi haya na neno hili ndani ya mioyo yetu. Tunagonga muhuri wa damu ya Yesu. Yule mwizi aibaye ambaye ni ibilisi shetani asiibe neno, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunajizingira kwa ukingo wako ili Bwana tuweze kutembea katika mapenzi yako. Tupe kujitafakari, tupe kujioji ndani yetu, tupe kuzijua njia zako na sisi tutembee katika hizo. Tufundishe Roho Mtakatifu, tuongoze katika njia zako, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya.